Bismillahirrahmanirrahim. Watukufu wa Islamu na wasikilizaji popote pale mnapotusikiliza katika redio yetu ya Al-Nur kutoka hapa Masjid Sahaba Mtoni Kidatu Zanzibar. Kama kawaida siku ya leo tumekuwa naye mmoja kati ya wataalam au watu mashuhuri ambao ni watungaji na vile vile waandishi mashuhuri katika nchi zetu hizi za Afrika Mashariki. Na huyu ni maarufu ambaye tutakuwa naye siku ya leo nitakayekuwa namzungumza, anaitwa Sheikh Muhammad Said Salim Abdallah, akiwa anazungumza na mimi kupitia Radio Al-Nur na kuweza kuelezea mambo mengi sana yatakayohusiana na mmoja kati ya waandishi mashuhuri na mtangazaji mashuhuri katika Afrika. Hatuwezi kusema kwamba ni Afrika Mashariki au kwamba ni mzaliwa tu wa Zanzibar, lakini ni kwamba yeye ametoa mchango mkubwa sana katika mambo ya media katika Afrika. Lakini kwanza kidogo nimzungumzie mwenyewe Sheikh Muhammad Said Salim Abdallah ambaye ndiye atakayemweleza mwanahabari huyo kwa ukamilifu, ambapo si vizuri kwamba watu waliotoa mchango kwa nchi zetu hizi ikawa tena watu mchango wake wakausahau. Vizazi vinavyokuja vitataka kuiga na kuweza kuona kwamba vinafanikiwa kama alivyofanikiwa yeye na kuacha kumbukumbu ambazo zitaweza kurithiwa na vizazi baada ya vizazi. Sheikh Muhammad Said Salim Abdallah, mwandishi mashuhuri, naye amezaliwa katika mwaka 1952 katika mji wa Dar es Salaam na amesoma hapo elimu yake ya msingi na baadaye katika chuo kikuu cha Dar es Salaam kabla ya kwenda chuo cha Cardiff huko Uingereza kuendeleza masomo yake. Elimu yake hakuitupa na yeye ameitumia vizuri na kuweza kuleta manufaa kwa jamii. Na hii kwa upande mwingine tunapokusema kwamba elimu yoyote iwe elimu ya kisekula au elimu ya dini tunayoita, ni kwamba hivi vyote vinakuwa ni sadaka ambayo itakuwa inaendelezwa hasa inapokuwa inaleta manufaa kwa watu. Kwa hiyo ni sadaka tunjaria vile vile tunaweza kusema. Kwa hiyo Sheikh Muhammad yeye kwa upande wake tayari ametunga vitabu kama The Life and Time of Abdul Wahid Sykes, ambacho kitabu hichi kilitungwa kuelezea kuanzia 1924 hadi 68 katika uhai au maisha yake kwa ujumla. Vile vile ameweza kutunga kitabu kinaitwa The Untold Story of the Muslim Struggle Against British Colonialism in Tanganyika, ambacho kilichapishwa katika mjini London katika mwaka 1998 na kufasiriwa kwa Kiswahili katika mwaka 2002. Vile vile ameweza kutunga kitabu kinaitwa Tochi na Kilimanjaro, na kitabu chengine alichokichangia The Mermaid of Msambweni, kitabu cha fasihi ambacho huko Kenya wanakitumia katika shule za sekondari. Na vile vile amefanya kitabu kinachoitwa Uamuzi wa Busara, na vile vile ametoa mchango mbalimbali kwa pepa alizotawanya katika maeneo mbalimbali ya Afrika, Ulaya pamoja na Marekani, katika kuwapa elimu au kuikuza elimu ya mambo mbalimbali hasa kihistoria katika nchi mbalimbali. Na kuna kitabu ambacho insha Allah kinategemewa kutolewa baadaye, ambacho kitabu hiki amekitunga pamoja na mwandani wake au mtu wake wa karibu zaidi au rafiki yake ambaye alifariki hivi karibuni, Bwana Ali Sykes. Kitabu hichi kinaitwa Under the Shadow of British Colonialism, ambacho kitabu hichi watu wana hamu ya kutaka kukijua kipi kimeandikwa. Kwa hiyo Sheikh Muhammad kwa ufupi ndivyo alivyotoa mchango wake, na inshallah bado Mwenyezi Mungu ampe umri tawil aweze kutoa mchango zaidi na kuweka kumbukumbu ambazo zitaweza kusomwa na vijana ambao ni kizazi, tunasema kizazi cha leo.
Amin.
Sheikh Muhammad, kwanza karibu. Baada ya kutoa introduction fupi inakuhusu wewe mwenyewe, sasa utuelezee na wewe kidogo mwenyewe binafsi, wakusikie, wasisikie sauti yangu tu kukuchambua, lakini na wewe mwenyewe ujichambue kidogo inshallah.
Sheikh Mohamed, sina la kusema. Huo utangulizi wenyewe kwanza umenipamba mno, unatosha. Mimi sina la kusema zaidi hapo.
Ala.
Tuende moja kwa moja kwenye mada yetu.
Inshallah, asante Sheikh Muhammad. Sasa labda tulisema kwamba kuna mtu ambaye tunataka tumzungumze, na mtu huyu watu wengi au vijana wa kileo hawawezi kumwelewa. Naweza kusema sio vijana tu, hata watu ambao wana rika la 1970 kuja juu hapa, wengine hawamuelewi au hakupata kusikia jina lake. Lakini wale ambao kidogo tulivutafuta kutoka 50 60 huko, basi tumewahi kumsikia. Huyu mtu anaitwa Bwana Ahmad Rashad Ali. Nadhani watakotusikia sasa hivi watasema kwamba mtu huyu tunamfahamu sana.
Hasa wale watu ambao wanajua zama za uhuru katika Afrika. Labda kidogo kwanza tupate history ya mwanahabari huyu kwa upande wako Sheikh Muhammad, kama unavyomwelewa.
Ahmad Rashid Ali siku zote akijisifu akiniambia, Muhammad, mimi ni mkubwa kushinda Chief Abdallah Said Fundikira.
Naam.
Kwa wazee pa Dar es Salaam tulikuwa tukimwona Fundikira ndio mkubwa zaidi. Anasema mimi nimezaliwa 1917 na yeye mama yake aliolewa na mmoja wa watoto wa falme hapa Zanzibar.
Naam.
Kwa hiyo alipata makuzi mazuri.
Naam.
Alipata elimu yake India katika miaka ya 40.
Naam. Naam.
Na alikuwa mchezaji mpira maarufu India. Tunaweza kusema katika Afrika Mashariki Ahmad Rashid Ali ndiyo kijana wa kwanza kucheza professional football.
Naam.
Alicheza India. Na kule India mwenyewe anasema aliathirika sana na siasa za Muhammad Ali Jinnah, ambaye ndio wanasema ndio baba taifa la Pakistani, na siasa za Mahatma Gandhi.
Naam. Naam. Naam.
Aliporudi Zanzibar
Naam.
alikuwa anafanya kazi katika Sauti ya Unguja,
Naam.
na alikuwa na rafiki yake anaitwa Ahmed Said Karusi.
Naam.
Familia kina Karusi ni maarufu hapa Zanzibar, na mimi nimesoma na kina Karusi pale Dar es Salaam St.
Naam.
Joseph Convent, nimesoma na Asia Karusi, na nikijuana na kaka zake kama Abdallah ambaye alikuja kuwa rubani wa ndege, nadhani kwa ghafla kirusha, na nakumbuka ndege ya kwanza ya Gulf kuja hapa alirusha Abdallah.
Naam.
Na ni watu ambao maarufu. Baba yake Ahmed Said Karusi alikuwa district commissioner wakati huo. Anaambia Mdarashani, anasema rafiki yangu Ahmed Karusi alikuwa na majina mengi ya utani. Mimi na yeye tukiitana Gai, yeye akiniita Gai na yeye na mimi nikimuita yeye Gai, lakini zaidi akijulikana kama Bamanga, ndio jina ambalo watu wengi walimjulia hapa. Na jina lake jingine walikuwa wanamuita Atetere. Hii Aterere, hii Aterere ni Kikuyu. Maana unamwambia mtu njoo hapa. Wanasema, ananiambia Ahmed Rashad, anasema Bamanga alikuwa mtundu sana. Alipokuwa Kenya alijiunga na Mau Mau. Inaaminika hivyo. Lakini ndio hizi history ambazo vijana lazima wasome wa Kizanzibari sasa katika idara za historia, wakae na watafute habari za tarehe za watu hawa. Anasema sisi tulipokuja, tuliporudi hapa, nikawa nazungumza na rafiki yangu Bamanga. Tukasema mbona hapa pamelala? Hebu tupamshe hapa. Sema hiyo ilikuwa 1950. Asema tukaanzisha chama chetu sisi kinaitwa Haki za Binadamu. Na kubwa tulilofanya ni kuwa tukipita pita mashambani kuambia wale vibarua, kwa nini mnafanya kazi watu? Siasa za zile za kumobilize watu. Na kubwa ambalo anasema tuwe kulifanya ni kuwa siku moja tuliamua kuandika makala, unaweza kusema kama vipeperushi, na hivyo tumemkusudia British resident kuwa hapa pana dhulma, hapa pana nini na nini na unajua ujana ni wazimu. Akisema mimi na rafiki yangu tukaambizana, bwana, hizi tutazigawa siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili, na tutawapa watu wa mashamba zenye Zanzibar yote hii.
Naam. Naam.
Wakaziandika zile karatasi. Haki binadamu hiyo, chama hicho.
Naam.
Mwenye kisura kisikitika anasema, oh, kizee wao, si tumeanza kabla Shirazi Party bwana, kia watu taji bwana. Basi anasema wakati ule sultani hapa ni Said Khalifa bin Harubu, ndio alikuwa sultani.
Naam.
Anasema tukazigawa vile bwana, tukavitoa Mwera, Tunguu, Tumbatu, mjini, Vikotoni, Makunduchi, Kizimkazi na kwingine kwingi.
Naam.
Mambo kama haya Zanzibar alikuwa hajapata kutokea. Akisha, lakini vile vile na sisi tukamwambia lazima tutafute jambo la sisi kuonekana kwa tumejikinga, wasije wao wakatafuta wakajua chanzo. Anasema siku ile sisi tulikuwa kumtembelea rafiki yetu mmoja anaitwa Mwingereza, anaitwa Mr. Mani. Na kabla hapo mimi nilikuwa kumtembelea ndugu yangu Prince Ali. Nimekuwa nyumbani kwake kuzungumza. Ikiwa watatutrace sisi sasa, mbona watu tulikuwa nao hapa saa ngapi wamegawanya makaratasi? Anasema bwana, mpaka kufika asubuhi, watu wanaamka asubuhi, makaratasi yameenea mji mzima ya haki za binadamu. Wanasema, wanasoma, wanasema bwana, kama serikali ya kutizama hali za watu wa chini, basi tutafanya mambo makubwa sisi. Katika Zanzibar siasa hizi zilikuwa za kigeni. Na mbaya zaidi, mpaka kwenye nyumba ya British Resident zile karatasi zimefika. Watu wa usalama wakiingia kazini bwana. Sasa basi kichekesho ndo ananiambia Rashad, mimi na Bamanga tumekubaliana kuwa sisi tusiguse vitu vile. Ananiambia basi Bamanga asubuhi kaamka, sasa atachukua makaratasi kwa kikapu kwenda kugawa soko mjinga. Akakamatwa bwana.
Naam.
Lakini mtu wa familia kubwa ile. Kukamatwa Bamanga, sasa bwana Bamanga, ukiona kuna methali nasema ukiona ambari na zindune.
Ndona yuko nyuma.
Sasa kwa Bamanga mimi wamenifuata, wamenichukua.
Naam.
Na sisi wote tunatoka kwenye famili koo zinazotajika.
Naam.
Anasema bwana, ilikuwa heka heka. Kamatwa mpaka polisi kuhojiwa.
Naam.
Mimi nafika pale mkuta Bamanga bwana yuko kwenye selo.
Naam.
Umeingizwa pale. Ananiambia, Ngai, mambo yameharibika. Nikamwambia Gai, babu yameharibika, umeharibika, umeharibu wewe. Wewe umekwenda kugawa mwenyewe soko mjinga bwana, watu wamekuona bwana. Basi anasema Bamanga kanisomea aya ya Qur'ani kunituliza pia. Basi tukakaa pale, ikabidi tupelekwe mahakamani. Ndio sawa kidogo. Hii kidogo ni kitu muhimu. Anasema Bamanga mamake akimpenda sana.
Naam.
Alikuwa matata kidogo Bamanga, make zile siasa zake kali zile. Leftist, left of the leftist kabisa. Na Bamanga Mwarabu.
Labda kabla sikukuacha kidogo kumwogelea Bamanga, pamoja na kumsikia, lakini nakumbuka kumuona katika kipindi fulani.
Naam.
Bamanga alikuwa ni mtu mkuza, na halafu alikuwa ana nywele nyingi hivi, akipenda kuweka nywele nyingi.
Taib. Afu alikuwa boxer anapiga ngumi.
Naam, naam. Wakati ule alikuwa na kina marehemu Saidi Sudi wapo wakati ule hapa Zanzibar.
Naam, naam.
Na chama chao hichi pamoja na kwamba wakikiita haki za
Sorry, alikwenda kwa Prince Sudi. Nimesema Ali, nimesawa. Alikwenda kwa Prince Sudi siku ile.
Naam, naam, naam.
Sadakta, naam.
Sasa pamoja na kwamba alikuwa wakiita haki za binadamu, lakini watu wengine walikuwa kikifasiri chama cha kita chama cha wandawazimu. Nakumbuka wakati ule wakikiita hivyo chama cha wandawazimu.
Sawa. Kumbe iki kisa maarufu hayo mnakikumbuka.
Naam, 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 naam.
Basi wakenda sasa, mamake akimpenda sana Bamanga. Yale mkaratasi baada ya mengine aliweka kwa mamake. Alipojua kama mwanae kakamatwa, sasa kuna kufanya search kule kwa mamake. Bi mkubwa akawa amekaa zile amejitanda, zile karatasi kaziweka kwenye nguo yake.
Naam.
Kaa hivi. Sasa unajua Zanzibar watu wana heshima zao.
Naam.
Hawezi kumwambia mtu mzima nyanyuka, maana amesikalia zile karatasi.
Sasa.
Hawezi kumwambia nyanyuka tusache hapo. Watu wana heshima zao.
Naam.
Umetazama pale kuna kitu, kesi imekwenda mahakamani.
Naam.
Prosecutor, sijui kwa Kiswahili tumtaje prosecutor, mwendesha mashtaka.
Mwendesha mashtaka. Naam, naam.
Mwendesha mashtaka mzee mmoja Kingazija Mdahoma.
Naam.
Mashahidi bwana wamepatikana ambao hakika wamepewa zile karatasi na Bamanga wamemwona katupa Bamanga sisi.
Naam. Naam.
Rashid anasema bwana, sisi wana watu wetu, tuko na watu wetu wanatupenda watu wetu.
Naam.
Wakaenda mashamba, wengine kuwachukua wale watu wa mashamba wale.
Naam.
Mtu amevaa kofia wale hujui rangi gani, ana kanzu hujui rangi, afu hapa pembeni kinona ameweka bisu.
Naam.
Akaambia nyinyi kesho mnakwenda mahakamani, mkienda kuwakandamiza wale ndugu zenu wale, tutakata shingo hizo.
Naam.
Asema tumefika mahakamani bwana, tumetomewa mashtaka, kesi imeanza kusemwa.
Naam.
Anasema Mdahoma anatamba pale kwenye mahakama pale, mmefanya hivi, mmefanya hivi.
Naam.
Sasa wanaita mashahidi. Shahidi wa kwanza asimama asema, sisi tumeambiwa tuseme kuwa Ahmad Rashad na Bamanga tumetupa makaratasi. Sijatupa makaratasi yoyote. Ile kesi bwana ikatupwa bwana. Wakati watoka mahakamani, amekwenda pale Mdahoma akamfuata Ahmad Rashad.
Naam.
Alikuwa kijana mdogo 20, 25, 30.
Naam. Naam.
Kaambia, nyinyi watoto wabaya sana nyinyi. Nyinyi mmekwenda kushinda kuwatisha mashahidi wale. Anaambia Ahmad Rashad asema, mzee Mdahoma mtu mzima, mimi na watoto wake tukicheza pamoja. Nikamwambia, mzee mtu mbaya sana wewe. Sisi watoto wako tunacheza na watoto wako, leo nitakwenda kutufunga. Asema pale bwana, mimi nikapewa lebo mkomunisti, kazi redio nikafukuzwa.
Naam.
Lakini utundu siache bwana. Asema sita
Wakati ule labda ikiitwa Sauti ya Unguja.
Sauti ya Unguja.
Naam.
Asema bwana, mimi sitamwandikia barua NASA, Gamal bin Nasser.
Naam. Yani rais wa Misri Gamal Abdel Nasser.
Na rais wa Misri. Na yeye miaka miwili kishachukua serikali na akatengeneza radio inaitwa Radio Free Africa, Radio Africa Huru.
Naam. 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 Naam.
Aka NASA akaleta majibu akisema, mimi nitafanya mipango yako ya kuja Cairo kupitia ubalozi wetu Bombay. Sasa mimi hapa nikatoroka kimya kimya bwana, hakuna mtu anajua mpaka Bombay.
Naam.
Bombay pale NASA kanileta tiketi, nikaenda Cairo.
Naam.
Nikawa sasa mtangazaji wa Sauti ya Cairo.
Naam.
Alafu akanambia tengeneza. Sasa pale mtu wangu nilikuwa nashirikiana naye Mohamed Faik. Mohamed Faik yu hai mpaka leo.
Naam.
Ndio alikuwa mshauri wa NASA katika mambo ya Afrika. Akamwambia sasa tengeneza redio nyingine bwana. Mwenyewe mzee Rashadi akifika hapo kwa redio ilikuwa redio ya msituni hiyo.
Naam.
Anasema mimi niliambiwa nitukane kila mtu isipokuwa Malkia wa Uingereza. Mtu yoyote mimi nimshambulie.
Naam.
Anasema naam bwana. Nilikuwa nikiingia saa 12 mimi, hii ni sauti ya radio, hii ni sauti ya radio Afrika Huru kutoka Cairo. Watu wote wananisikiliza mimi.
Naam.
Basi mwenyewe mzee Rashad akifika hapo anakuigia na amekuwa
Naam. Naam.
anatangaza.
Naam.
Ala kuli hali akawa sasa anahamasisha harakati za uhuru Tanganyika na Zanzibar.
Naam. Naam. Labda kama kabla hapo unankumbusha katika miaka hiyo, ingawa mimi nilikuwa ni mdogo, lakini sauti hii nikisikia iliyokuwa ikitoka Cairo na ikifika mpaka humu mwetu, na kuna vipindi vyake alikuwa akiendesha Bwana Ahmed Rashad, kwa kipindi ambacho muziki wake akianza ikiimba nyimbo, labda niigize nilivyokuwa nikisikia zamani, wakiita uhuru wa Afrika, uhuru wa Afrika, uhuru wa Afrika, uhuru, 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 uhuru wa Afrika, uhuru wa Afrika, uhuru wa.
Naam. Hebu niimbie kidogo na mimi nisikie.
Watu walikuwa wengi wakisikiliza hii, basi walikuwa wakipata hamasa za kusikiliza Ahmed Rashad leo anazungumza nini kuhusu mambo ya bara letu la Afrika, kuhusu ukombozi. Wakati ule ukoloni ndio umechacha katika 1960 kila sehemu.
Naam.
Nadhani nilikuwa ninakumbusha kwamba huyu mtu alikuwa nikiwa nikimsikia sikia katika zama hizo.
Tayib. Basi pale Dar es Salaam kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Ramadhani Machado Plantan.
Naam.
Ramadhani Machado Plantan alikuwa na gazeti lake linaitwa Zura.
Naam.
Hili gazeti la Zura ndio lilikuwa gazeti la mwanzo
Naam.
kumtoa Nyerere kwa watu wakamjua.
Naam.
Maka Ramadhani Machado Plantan alihudhuria kikao cha kwanza cha mkutano wa tano. Baada ya tano kuundwa ile saba, tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 54, wakafanya mkutano wa kwanza ukumbi wa Latoglo.
Naam.
Yeye alikuwepo.
Naam.
Na yeye ndo mtu wa kwanza kumwandika Nyerere
Naam.
kuwa tuna kiongozi kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Basi yeye mzee Machado Plantan alikuwa yeye akipata hata zile tahariri zake kwa kumsikiliza Ahmad Rashad Ali.
Naam. Ahmed Rashad. Naam.
Kama mtu atakwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam library pale maktaba, akaenda kuna sehemu moja inaitwa East Africana, Magazeti ya Zuhura yapo pale.
Naam.
Mtu asome zile tahariri.
Naam.
Sheikh Mohamed, utasema hawa watu wanaandika maneno haya leo mwaka huo leo.
Naam.
Uone ile fikra wazee wetu walikuwa nao ya ukombozi, kuwa lazima nchi hizi tuzitawale mwenyewe.
Naam. Naam.
Huyu ndo Ahmed Rashad Ali.
Naam.
Anasema katika watu ambao walikuwa wanapita pale Cairo, mmoja wapo alikuwa huyu nani, mzee Kanyama Chaume.
Naam.
Kanyama Chaume alikuwa kila akipita pale katika harakati zao za kuikomboa Nyasaland, akimpa make Kanyama Chaume anasema Kiswahili vizuri tu, make alisoma Dar es Salaam, anampa nafasi pale afanye vipindi vya kuhamasisha jamaa zake.
Naam. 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 Ndio, ndio. Sasa. Naam.
Reuben Kamanga huyu siku zile wa Northern Rhodesia, Zambia.
Naam. Naam. Sasa.
Huyu Reuben Kamanga alitangaza pale, alafu baadaye Reuben Kamanga alikuja kuwa makamu wa rais.
Makamu wa rais wakati wa Rais Kaunda. Ndio.
Anasema mimi nikimjenga sana Kenyatta wakati wa Mau Mau, kiasi ambacho siku tulipokutana wakati wa uhuru ule alinialika, amesema Rashad, lazima wewe uje kwenye nani, kwenye uhuru wa Kenya.
Naam. Naam. Naam.
Na ilikuwa vizuri kwa nimekuja, kwa sababu nilikuwa na mwenzangu mmoja alikuwa amerudi Kenya akapata kazi pale, lakini akawa ameharibu haribu ile kazi, akafukuzwa kazi.
Naam.
Basi mimi nimekwenda kumwona Kenyatta, na mpaka leo picha nayo Kenyatta, akampa na ile tai yenye rangi za bendera ya Kenya.
Naam. Naam.
Afu sema mimi Rashadi, sema mimi nikamzungumza mzee Kenyatta, akamwambia mzee Kenyatta fulani bwana kakosea bwana, kinaomba bwana msamehe. Anasema Kenyatta akanambia mimi namsamehe huyu kwa sababu yako wewe Rashad, kwa yale mambo ambayo umetufanyia sisi Kenya.
Naam. Naam.
Mimi huyu namsamehe, namrudishe kazini, lakini ulikuwa huyu mtu hakuna na maji, lakini nitamrudisha kwa ajili yako yeye.
Naam. Naam.
Lakini hapa nataka ni kitu kimoja nikwambie.
Naam.
Ahmad Rashad Ali kumwona Kenyatta ile siku ile ilikuwa ni mara ya pili.
Naam.
Ana hadithi moja anasema mwaka 50 wakati mimi nacheza mpira, yeye Rashad anacheza mpira, alikuwa kapteni kwa miaka 7 wa timu ya mpira ya Zanzibar.
Naam.
Tumekwenda kucheza Gossage Nairobi.
Naam. Naam.
Sasa mimi niko hotelini namuona Abdullah Sykes kaja pale, sahibu wangu.
Naam.
Vipi bwana? Akaniweka pembeni. Bwana, mimi nimekuja. Wakati ule Abdul Sykes ndio rais wa Tanganyika African Association. Anasema mimi nimekuja na mkutano na Kenyatta leo, nataka twende sote.
Naam.
Anasema siku ile mimi nilipokwenda kwenye sherehe za uhuru, Kenyatta alipoona akaniambia, Rashad, wewe ulikuja kwenye mkutano na Abdu wewe, si wewe? Akaniambia ndio mimi. Sasa nakukumbuka mimi. Sasa hizi ndio historia ambazo kwa kweli tungependa sana vijana wetu wakae, waingie katika maktaba, watafute habari za watu, zisipotee. Na katika masikitiko yangu mimi, Mzee Rashadi ana nyaraka nyingi sana za kihistoria pamoja na vitabu vingi sana.
Unanipa picha hapa kidogo kunielezea kwamba mtu mwandishi anaweza kuwa mkombozi wa fikra, hata kumkomboa kiongozi wa kinchi katika fikra, pale anapokuwa anamueleza kitu na kile kitu, na pengine kiongozi wa kitaifa au wa kinchi akasema kwa mwandishi huyu, kwa namna anavyo contribute mchango wake ni mkubwa, basi akampa taadhima kubwa, naye pengine neno lake moja akalisema likawa.
Naam. Naam. Naam.
Na nadhani kulikuweko na watu wengine ambao hata tukizama katika Tanganyika hapa walikuwa watu kama kina Paul Sozigwa na kina nani, walikuwa vile vile ni watu ambao walionekana kuhamasisha hamasisha, wakawa wananyanyuliwa na viongozi. Yani kitu tunaweza kusema kwamba ni mtu ambaye anakuwa ana mchango, ana ukweli, ana uaminifu na anajaribu kila mara kuona kwamba hichi ninachokisema kitaleta faida. Kwa hiyo hata kiongozi unaweza kumlainisha wa kitaifa akakukubali wewe kwamba wewe ni mtu muhimu kwake.
Ngoja nikwambie kitu.
Naam.
Mimi nimeletwa kitabu kutoka Dubai, Conflict and Harmony in Zanzibar, maarufu cha Sheikh Ali Muhsin Barwani.
Naam. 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 Naam.
Nimekisoma kitabu, katikati nimekuta Sheikh Ali Muhsin anamtaja Ahmad Rashad Ali.
Naam.
Wamegombana siku hizo katika siasa.
Naam. Naam.
Mimi kufika pale nakumbuka ilikuwa Jumapili asubuhi. Kufika pale tu sikusubiri bwana, mpaka nyumbani kwa Mzee Rashad.
Naam. Naam.
Mimi na Mzee Rashadi tulikuwa na kawaida yetu,
Naam.
mmoja yote mlipata kitabu kipya anampelekea mwenzake, mguu kwa mguu mpaka duka la photocopy.
Naam. Naam. Naam.
Alikuwa ananiambia, Mohamed, ukitaka kuwa na library nzuri usimwazime rafiki yako kitabu. Unampenda, unanunua kopi mbili, moja yake moja yako.
Naam.
Ukiazima kitabu utakuwa huna library. Tukatoka pale bwana mpaka duka la photocopy tukatoa.
Naam.
Nikamwambia Mzee Rashadi, lakini Sheikh Al-Muhsin haja kusema vizuri hapa, umewafanyia ukorofi wenzako wewe wakati wa struggle.
Naam.
Aseme taarifa nishapata kutoka Dubai.
Naam.
Na vile vile Sheikh Aman Thani kwenye Ukweli Ndio Huu.
Naam. Naam.
Makilianza kutoka kitabu cha Al-Muhsin Barwani afu cha Aman Thani. Na alhamdulillah wote wawili hao nimekutana nao.
Naam.
Mzee Al-Muhsin tumekutana Omani, Mzee Aman Thani tumekutana Dubai.
Naam. Naam.
Na tumezungumza sana.
Sasa.
Basi ananiambia Marasha, anasema Ali Muhsin alikuwa rafiki yangu mpenzi.
Naam.
Na anamsifia kitu kimoja. Anasema bwana Ali Muhsin alikuwa na akili bwana.
Naam.
Anasema mwenyewe alikuwa tumia neno, anasema serious student. Anasema siku zote A tu, A A A A A. Na ukipita kwao jioni utakuta kainamia kitabu.
Naam.
Anasema mimi ndio kumpitishia kwa Faiki, Mohamed Faiki, ndio tukenda kumuona Gamal Abdel Nasser.
Naam. Naam. Naam.
Ndio mimi nikampeleka kwa Gamal Abdel Nasser. Mimi Gamal Nasser alikuwa mtu wangu sana.
Naam.
Na Nasser alikuwa na hera ya kusaidia ukombozi wa Afrika.
Sasa.
Na siku zote anasema mimi bwana, katika vitu vinavyonisikitisha wale Kenya, ule Kenyatta, msaada alikuwa anatoa Gamal Abdel Nasser kwake yeye wakati wa struggle ile, anashindwa kumpa mtaa.
Naam. Naam. Naam.
Anasema Tanganyika, msaada aliotoa Gamal Abdel Nasser, leo Nasser hana mtaa. Na bwana Mzee Rashadi, hayo yanaelezeka, tunajua kwa nini mambo yalikuja kuwa hivyo baadaye. Basi huyu ndio Mzee Ahmad Rashid Ali bwana.
Labda pengine anaweza akatusifia sie Zanzibar katika suala hilo, kwa sababu angalau jina la Gamal Abdel Nasser halikuwekwa katika eneo la Kenya, jina la Gamal Abdel Nasser halikuonekana katika mitaa ya Tanganyika. Na yeye alikuwa ni mmoja katika watu walio struggle sana katika ukombozi wa Afrika. Lakini Zanzibar tumekuwa na chuo cha Gamal Abdel Nasser hapa Betras, limewekwa jina lake kwa sababu ameonekana mchango wake katika Afrika.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Naam, naam.
Sasa tuna chuo cha Gamal Abdel Nasser hapa Betras.
Ni muhimu sasa historia za watu zikaandikwa na mwanafunzi akajua kwa nini chuo hiki kimepewa jina la Gamal Abdel Nasser.
Sasa.
Ni muhimu.
Naam.
Hizi ndio historia ambazo kwa kweli tusiziachie zipite hivi hivi.
Sasa.
Na kwa wanafunzi wakitafuta kitabu cha Al-Muhsin, kimefanywa tafasiri vile vile ya Kiswahili, na wakitafuta kitabu cha Aman Thani, ukweli ndio huu.
Naam. Sasa. Naam.
Siku za nyuma watu walikuwa wakiviona vitabu hivi wanaviogopa, lakini leo tumevuka huko. Leo nchi imekuwa watu wanapumua zaidi.
Naam.
Kwa hiyo hata mtu akiona kitabu cha Al-Muhsin kuna cha Kiswahili, kile cha Kiswahili kina picha yake mbele, wala hatostuka.
Naam.
Nadhani hata hapa masomo bookshop vilikuja vikawa vinauzwa.
Ndio.
Hizo ndo habari bwana za mzee wangu Ahmad Rashad Ali.
Naam, Ahmed Rashadi kama ulivyomweleza kwa urefu au kwa mukhtasari kidogo kwamba ni mtu aliyepigana sana katika kuhakikisha kwamba yeye hakuwa kiongozi wa kisiasa, lakini alikuwa ni mtu ambaye yuko katika media zaidi, lakini kaitumia media katika ukombozi wakati ambapo ilikuwa media inastahiki kutumika katika ukombozi.
Naam.
Unaonaje pengine Ahmed Rashadi katika baada ya ukombozi angelikuwa bado yuko hai na akawa anatumika katika media, unahisi angefanya mchango gani labda?
Aliporudi nyumbani hapa, maka amerudi baada ya mapinduzi, alipata kazi bara kule, alikuwa Deputy Permanent Secretary Wizara ya Habari, na mambo mengi nimepata kutoka kwake.
Naam. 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 Naam.
Kuna kisa kimoja anahadithia, anasema Mohamed ile 65 wakati Ian Smith amjitangazia uhuru,
Naam.
Rhodesia.
Rhodesia. Anasema sisi tulishasema toka mwanzo, Nyerere alishasema toka mwanzo,
Naam.
kama Mwingereza anataka tukaa na sisi katika Commonwealth, basi hakikishe kama huyu Ian Smith atangaze uhuru.
Naam. Naam.
Akitangaza uhuru, sisi tunajitoa sisi.
Yani Tanganyika. Sasa.
Tanganyika ndio Tanzania mwaka 65 ile, sisi tunajitoa kwenye Commonwealth.
65 ya. Sasa.
Anasema usiku ule bwana akatangaza uhuru na Uingereza.
Naam. Naam.
Anasema kabla hajatangaza, anasema mimi na Dossa Azizi tumekwenda nyumbani kwa Nyerere.
Naam.
Makia anakwenda kama mtu wa habari, asikie rais anasema nini ili watengeneza habari warushe kama press release au nini.
Sasa.
Sasa afika pale mkuta Nyerere anaandika kaka kwenye meza yake anaandika, na pembeni yake alikuwepo Lucy Lameck, ni katika watu waliopigania uhuru, huyu dada kutoka Kilimanjaro, mama huyu mama siku zile alikuwa msichana.
Naam. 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 Naam.
Basi sasa anasema mimi nikamuuliza Nyerere, Nyerere, unadhania Uingereza wanaweza kati ya jeshi pale kutoa kama unatangaza uhuru?
Naam.
Nyerere alijua ile mwanzo, akasema sikiliza bwana, hawa ni ndugu hawa, huyu ni mtu mpwa na mjomba wake, Waingereza hawezi kwenda pale.
Yani anakusudia ni nani nani? Yani Ian Smith na Uingereza.
Ian Smith na Uingereza anasema hawawezi Waingereza watotia jeshi kufanya chochote, hata atatangaza utawala na Waingereza hawafanyi chochote.
Sasa. Naam. Sasa.
Hiyo nakwambia bwana Rashad, wala usiwe na wasiwasi.
Naam.
Lakini siku ile kuna jambo anasema Nyerere aliniambia mimi, ndo na mimi nataka wewe nikwambie.
Naam.
Tumekaa pale tunazungumza,
Naam.
Nyerere akapanda juu chumbani kwake,
Naam.
akaja na picha.
Naam.
Na hili kishafanya watu wawili kuonyesha picha ile, mmoja ni Mzee Rashadi, jingine kamfanyia Malima, Profesa marehemu.
Naam. Naam.
Dossa Azizi anamjua Nyerere, ndio alimpokea. Kwa hiyo hayo anayoeleza kwa Dossa Azizi si mambo mapya, alikuwa hayajui ni Ahmed Rashad Ali.
Naam. Naam.
Akaambia Ahmed Rashad Ali, bwana, kulikuwa na kitu hapa tunakiita the Tano Spirit. Mimi nakiita the Tano Spirit, moyo wa mapenzi wa TANU.
Naam.
Nasema angalia picha hii, unaona picha hii, unaziona kanzu hizi, Waislamu watupu bwana, Mkristo mimi peke yangu bwana.
Naam. Naam. Yani ayo Nyerere anamweleza Ahmed Rashad.
Anambia Ahmed Rashad,
Naam.
anasema siku moja mimi wakati kwa Umoja Mataifa, safari ya kwanza ile TANU umenitafutia nyumba, mimi nakaa Magomeni, majumba 6.
Naam.
Nimetoka nyumbani na kuja Kariakoo,
Naam.
senti moja ndani ya mfuko wangu mimi sina, na kuja kutafuta chakula cha wanangu. Anasema nafika mtaa siku zile, ule mtaa ukiitwa Ronald Cameron na hii Morogoro Road na huku nakuja Swahili, nakutana na mzee Mshume Kiata, tumesalimiana pale vizuri. Ananiuliza, mheshimiwa, unakwenda wapi?
Huyo Mshume Kiata anamuuliza Mwalimu Nyerere.
Nyerere anamuuliza Mwalimu Nyerere, mheshimiwa, unakwenda wapi?
Naam. Naam.
Anasema Nyerere akajibu akisema, mzee Mshume, mimi nakwenda Kariakoo sokoni kutafuta mahitaji ya watoto. Lakini mzee Mshume, hapo unaponiona senti moja sina mfukoni. Ngoja nakuleta kwa Mshume upate kumwelewa Mshume.
Naam.
Mzee Mshume mimi nimemuona, nakuwa napata akili yangu mimi namuona
Naam.
mzee Mshume miaka 50 pale soko la Kariakoo.
Naam.
Market master alikuwa marehemu Abdu Sykes.
Naam.
Abdu Sykes na Rashadi wamejuana mwaka 1939.
Naam.
Abdu alikuwa na miaka 15. Wamekwenda sports, yeye na mjomba wake wako Arab Association
Naam.
of Ofisini kwao pale mtaa wa Jamhuri na Chaga Street. Mpaka leo ukienda ile jengo utaona pale kile pameandikwa pale, ingawa sasa hivi wanafuta ukila ukipiga rangi, lakini kwa sababu ni engraved unaiona ile.
Sasa.
Abdu amekuja pale, naye kaja na mjomba wake anaitwa ana jina la Kiarabu nimelisahau kidogo. Sasa mjomba wake Rashadi anamwambia Rashadi, huyu Abdu mwenzako fuatana naye akuonyeshe mji. Anasema basi kuanzia siku ile Abdu alikuwa rafiki yangu mpaka mimi namtia Abdu kaburini. Na anasema mimi siku ile mimi nimekaa pale pembeni ya kaburi, watu wote wanajua Rashadi ataingia kaburi kumzika Abdu, kwa sababu ukimwona Abdu utaniona mimi.
Sasa.
Lakini palikuwa na ugomvi baina ya Nyerere na Waislamu 68 alipokufa Abdu. Nyerere kamkamata Sheikh Hassan bin Amiri mufti kwa idhaa kubwa, kwa idara kubwa, kamrudisha Zanzibar, mgogoro wa East African Muslim Welfare Society.
Naam.
Pale kwenye kaburi yupo Chifu Fundikira kagombana na Nyerere vile vile, yuko Zuberi Mtamvu kagombana na Nyerere vile vile, na mimi niko nimesimama pale. Sasa mimi nataka kuingia kwenye kaburi, Zuberi akaniambia hapana,
Yani Zuberi Mtemvu.
Rashad usende wewe, mpishe Chifu Fundikira. Fundikira rafiki yake Abdu, wamesoma wote shule, wamekwenda wote hija.
Naam.
Rashadi si mtu mjinga, akajua hii ni kijembe hiki anapelekewa Nyerere, kwa jua yote unatufanyia sisi tubakia ndugu.
Naam.
Sasa yeye kakapima akaona Rashadi mtu mdogo, lakini Chifu Fundikira akiingia kumzika Abdu itakuwa salamu zimefika kwa Nyerere. Ananiambia mzee Rashadi, asa basi bwana, mimi ndio sikuweza siku ile kumuingiza mwenzangu sahibu wangu ndani mwana ndani, nikamwacha chifu yaingie, mimi nikabakia nje ya kaburi. Tutarudi kule kwenye kile kisa cha nani cha mzee.
Cha mwalimu pale anakwenda Kariakoo.
Nataka nikuunguzie nikuunganishe kipindi Rashadi. Wakati ule zilianza propaganda na Rashadi alikuwepo na zikimuuma sana kuwa chama alichoanzisha babake Abdu, Tanganyika African Association, ile African Association ikaja kujulikana kama Tanganyika African Association, na vile vile zile harakati zao walizofanya kabla ya kukutana na Nyerere hazikuwa harakati za kudai uhuru, zilikuwa harakati za starehe. Chama chao cha TAA kilikuwa chama cha starehe. Kwa hiyo Abdu kama ni chama cha starehe hawezi kupewa ile heshima kwa huyu alikuwa anampigania uhuru.
Ndio.
Sasa ananiambia sasa, mimi nilikuwa nikikaa na Abdu, namwambia Abdu, kwa nini uzungumzii? Wewe ukinyanyua kauli yako kusema, Nyerere hawezi kuthubutu kusema mbele yako, na Nyerere hawezi kuthubutu kusema mbele yako sababu Abdu ndo alimleta Nyerere kwenye siasa, kamjulisha kwa watu wa Dar es Salaam.
Yani Abdul Sykes. Naam.
Na huyu mzee Mashado, huyu mzee nani, mzee Kiate Mshume, pale sokoni Abdu ndo alimpa yeye kuwa dalali wa samaki wote wanaitwa pale, yeye ndo alikuwa dalali. Anauza samaki wale, anachukua commission, anawapa commission, anawapa wenye pesa zao. Mzee Mshume akatajirika sana. Na yule mzee alikuwa mtu makini. Pesa zile akipata baadhi zinaingia kwenye harakati za kudai uhuru, kuanzia taa mpaka anafika kwenye tano.
Sasa.
Napata picha, lakini nataka nikuongeze zaidi.
Sasa. Naam.
Mkubwa wa madalali pale, ile idara ya madalali katika ofisi ya Market Master alikuwa Sharifu Abdallah Atas, ambaye yeye bwana Abdu akimwita yule kama kaka yake, kama baba yake, alikuwa mkubwa kidogo kwake yeye.
Sasa.
Na hizi zote pesa zilizopatikana pale, baadhi manake soko kule Kariakoo kwa kubwa la biashara nyingi, na wale wote wale walikuwa nyuma ya Abdu, na Abdu ni mwanasiasa.
Sasa.
Wale ndio walikuwa na chama wa mwanzo wa tano. Sasa anamwambia Abdu, kwa nini Nyerere anasema kasha tano, anakashifu harakati zako, anasema chama chenu kilikuwa cha starehe, naona nyamaza kimya.
Basi anambia Mohamed Abdu alikuwa mtu muungwana sana. Yake nikimwambia vile alikuwa anacheka, alafu anasema Abdu akipenda akijua sana kingine anasema, if Nyerere wants to take the credit, let him be. Kama Nyerere anataka ile sifa kuenda kazi tano, mwachieni, kwani kuna nini? Basi turudi kwa Mzee Mshume. Mzee Mshume akaingiza mkono
Naam.
kwenye koti lake akatoa shilingi 200 akampa Mwalimu Nyerere.
Naam.
Wanasema 200 zamani unanunua nyumba Dar es Salaam.
Naam.
Na alipofika Tano office akasema, jamani, kuanzia leo mimi nitashughulikia nyumba ya Nyerere. Hatuwezi kumpa kazi mbili, apambane na governor training alafu aende sokoni akanunue nani, atafute maisha ya watoto wake.
Akatafuta maisha watoto wake.
Hapana, hapana, kuanzia leo nyumba ya Nyerere nitaishika mimi. Basi wakati uhai Rabza Rashadi, Mzee Kitwana Kondo alitoa jina la mtaa, alibadilisha mitaa mingi kutoa majina, lakini kwa Dar es Salaam na kwa wazalendo walipigania uhuru wote walikuwa Waislamu. Magazeti yamekuja juu kwa huu ni udini huu nini, na mpaka leo ninavyokuambia jina la Mzee Mshume Kiyate, ule mtaa alikuwa anakaa unaitwa mtaa wa Tandamti, kibao cha jina kwa mtaa sasa hivi ni Mshume hakijawekwa. Huo ni mukhtasari. Kwa hiyo kwa Rashadi mambo mengi mengi mimi nimepata kuhusu politics zilivyokuwa, siasa zilivyokuwa wakati wao. Naam.
Hii ni kusema kwamba tunawasahau watu ambao walikuwa wamecontribute kwa hali ya juu katika mapambano huko nyuma, na pengine labda tunawasahau watu wa ndani, tunaweza kusema, na tunaweza kuwa tumechukua majina ya watu wa nje pengine mengi tukatumbukiza katika street zile au katika maduka pengine au katika kitu gani pengine.
Naam. Sheikh Mohamed, kwa nikuchekesha. Mzee Kitwana Kondo anasemaje? Hapa Dar es Salaam kuna mtaa unaitwa Mazengo. Mazengo anatuhusu nini sisi? Kuna mtaa unaitwa Samora Machel. Samora Machel anatuhusu nini sisi? Kwa nini haweki majina ya nani ya wakombozi wetu waliopigania uhuru hapa? Mzee Kondo anasema ambaye alikuwa wakati fulani alikuwa meya Dar es Salaam pale.
Labda kwa Dar es Salaam nikuulize Sheikh Muhammad,
Na bwana wangu.
unakumbukia majina mawili matatu pengine ya viongozi wa Kiislamu ambao walikuwa katika Tanganyika, labda majina yao yako katika mitaa ya Dar es Salaam?
Mtaa wa Kleist Sykes upo, lakini nitakupa hadithi yake. Bwana Ali aliposikia tu kuwa babake apata mtaa, Mzee Kondo kama babake mtaa,
No.
hakusubiri watu wa City Council wajeke kibao. Yeye alioda vibao vyake mwenyewe akaenda kuweka. Huko mtaa wa Maxim Bwana, huko mtaa wa Mzee Omari Londo upo, huko mtaa Mzee John Rupia upo.
Lakini mzee John Rupia alikuwa ni Muislamu yeye? Yeye alikuwa Muislamu.
Hapana, Mzee Rupia alikuwa Mkristo. Mtaa naye akapata mtaa. Wale wote ambao walipigania uhuru wapo. Na Ilala yapo majina machache, yote siyakumbuki. Naam.
Sasa huyu kuna mmoja katika watu wa, sijui kama alikuwa katika pigania uhuru, sina kumbukumbu hizo. Sheikh Amri Abeid alikuwa kwa sehemu za, alikuwa mpigania uhuru.
Amri Abeid alikuwa mpigania uhuru.
Yeye alikuwa Muislamu vile vile.
Amri Abeid alikuwa mpigania uhuru. Kaluta Amri Abeid yule, ngoja nitakwambia kitu. Kaluta Amri Abeid mwanae ameandika kitabu Almasi Afrika.
Naam. Naam.
Kaandika kitabu maisha ya baba yake.
Naam.
Kaluta Amri Abeid kasoma na Nyerere Tabora darasa moja. Nitakwambia kitu kitakushangaza.
Naam.
Ile namba moja ya darasani kama hakuchukua Kaluta Amri Abeid, ataichukua Nyerere.
Naam. Naam.
Na ndio alikuwa nadhani alikuwa waziri wa kwanza wa sheria kama sijakosea. Sema yeye Kaluta Amri Abeid alikuwa ni Kadiani. Alikuwa Kadiani.
Ndio hapo nilipotaka kuja kwa sababu nilikuwa kisikia kwamba Amri Abeid alikuwa Kadiani.
Alikuwa Kadiani, tena Kadiani wa nguvu hasa, kiongozi. Kasoma Pakistani ule.
Sasa
Na mtu alikuwa na akili fahamu nzuri sana. Sana kabisa.
aliwahi kuwa meya, nakumbuka hapa katika sehemu za
Naam, alikuwa meya. Ye Manyema Kigoma, na alipata umaarufu mkubwa sana Dar es Salaam, watu walimpenda sana. Wanasema maziko makubwa ya kwanza Dar es Salaam ni maziko ya Sheikh Idrisa bin Saad. Huyu alikuwa ndio khalifa wa tarika Askaria. Tarika zote huko Afrika Mashariki zimetoka nje, zimekuja hapa. Ile tarika Askaria ndio tarika ya kwanza naweza kusema katika Afrika Mashariki hii ambayo imeanzishwa na khalifa Mwafrika. Yeye ana tarika yake, tarika Askaria.
Ina nguvu sehemu za Kilwa, Lindi, Dar es Salaam, na kila mwaka wanafanya maulid pale na wana bendera zao.
Naam. Sasa.
Maziko ya pili makubwa Kaluta Mrabedi.
Naam.
Maziko ya tatu makubwa ya marehemu Abu Said.
Yani katika viongozi wa Kiislamu hao.
Katika viongozi wa Kiislamu.
Sheikh Mohamed, bila shaka umetupa mengi sana, tumeweza kuyafahamu, na zaidi ilikuwa hili swali lilikuwa linazungumza, tunataja hawa wote, lakini nadhani chanzo chake ilikuwa ni history ya Ahmad Rashad Ali. Labda Bwana Ahmad Rashad Ali pengine amewahi kuwa na mke na watoto, pengine na ni nani ambaye amekuwa mrithi wake katika masala kama haya ya kijournalism?
Naam, ana watoto wawili.
Naam.
Wa kwanza Muhammad
Naam.
ambaye sasa ni Dr. Mohamed, Dr. yeye anatumia Bakshama. Kama ukienda kwenye historia utakuta babu yake Ahmed Rashad alikuwa waziri mkuu hapa enzi hizo, anatumia Bakshama.
Naam. Naam. Naam.
Mohamed Bakshama anasomesha sasa hivi, nadhani yuko Malaysia. Kuna wakati alikuwa New Zealand akisomesha.
Naam.
Mohamed yeye ni mdogo mdogo sana kwangu mimi, maana anakuja msikitini pale Manyema, mimi namuona muda mdogo.
Naam.
Ana mwana mwingine anaitwa Yusra.
Naam.
Yusra
Naam.
ameolewa na mtoto wake Badr.
Naam.
Badr namjua, alikuwa hapa katika mapinduzi au aliondoka akaenda Tanzania akapata kazi, alikuwa director benki NBC, National Bank of Commerce.
Sasa.
Alafu matatizo ya kuliuka Karume akawekwa ndani, ingawa alikuja kujulikana kuwa wala hakuwa anajishughulisha na siasa, wakamwachia.
Naam.
Ana watoto wawili tu, Mohamed
Naam. Na Yusra.
na Yusra. Ngoja nikupe kisa cha Mohamed.
Naam.
Mohamed alikuwa mdogo. Siku moja bwana Sheikh Ahmed Islam, nadhani unamfahamu, Zanzibar, yuko msikitini pale.
Ahmed Islam sasa. Naam. Naam.
Akamwambia Mohamed, mimi naondoka, nitakuwa siku hapa kama wiki mbili tatu. Uradi ukimaliza swala magharibi, uradi huu wewe usome hapa msikitini mpaka nikirudi mwenyewe nitachukua uradi.
Naam. Naam.
Basi Ahmed Rashad ananitia, anasema siku ya Ahmed Rashad, anasema siku ya Sheikh Ahmed Islam amerudi. Sasa kwa heshima hakutaka yeye kusoma ule uradi ule, katika Mohamed aendelee, afu baada ya siku mbili mwenyewe atauchukua.
Sasa.
Anasema namuona Mohamed ule uradi anasoma khibu. Basi maliza pale akampongeza nini, afu akamtania, akamwambia nyiwangazia tu abaya kweli kweli.
Naam.
Na mzee Muhammad Rashad na mzee nani Ahmed Islam kazidi asema nyinyi mkiwachua kitu nyinyi kina Bakshama nyinyi hamrudishi uradi wote bwana ule wewe unaosoma khibu.
Naam. Naam.
Mimi siku zote nitakuja kitabu changu pale, nilikuwa nataka kuonyesha jinsi alivyokuwa na vitu vilivyokamata.
Vichwa vyao vinafanya kazi. Sasa.
Ahmed ameoa ukoo wa kisharifu kule Malaysia na amekuja na mke wake, nimemuona na ananistai sana mimi, yeye ananiita kaka mimi kwa sababu toka kwa mdogo ananiona na babake pale nyumbani.
Sasa.
Na Yusra ndio kaolewa na mtoto wa Badr.
Labda tu kwa ukingoni mwa kukamilisha mazungumzo yetu kuhusu Bwana Ahmad Rashad Ali ambaye kama unavyosema kwamba ni mtu aliyetembea katika maisha mbalimbali, maisha ya kimedia, maisha ya kisports, na vile vile unasema huku Pakistan alipata mafunzo na alikuwa akiwapenda baadhi ya viongozi wapigania uhuru. Yani maisha yake katika kuwapenda viongozi wapigania uhuru uliowataja hapa Muhammad Ali Jinnah ambaye ni kiongozi wa ukombozi wa Pakistan pamoja na Mahatma Gandhi wa India.
Naam
Labda katika mnapokaa mkazungumza, alikuwa akiwasifia sifia vipi, au ile conflict iliyotokezea kati ya India na Pakistan wakati ambapo Pakistan ikawa chini ya Muhammad Ali Jinnah na India ikawa chini ya Nehru, labda pengine mliwahi kuzungumza kidogo kuhusu swala hili?
sana, nitakwambia sisi Sheikh Mohamed bila kujificha, kukuficha, Waislamu wa bara sisi tuna kinyongo.
Naam. Naam. Naam.
Tuna kinyongo na tawala zote zilizokuja, sisi tuna kinyongo nao kwa sababu wazee wetu ndio walipigania uhuru, lakini hatukunufaika na ule uhuru Waislamu.
Naam. Naam. Yani Waislamu. Naam.
Na yeye Mzee Rashad, mimi nimekuwa katika harakati, akaniambia Mohamed, nataka nikufundishe silaha,
Naam. Naam.
hamwezi nyinyi kufanikiwa kama hamna watu.
Naam.
Asema Gandhi aliwaweza Waingereza, Gandhi alikuwa na watu.
Naam.
Basi nyinyi kwanza waelimisheni watu wenu, wajue kama dhulma ipo,
Naam.
Watakapojua kama dhulma ipo, wataigombea wao wenyewe haki yao, na hapo nyinyi ndio mtatoa uongozi.
Naam. Naam.
Wallahi umesikia matatizo ya sensa, eh?
Naam.
Sensa Waislamu tukaa vizuri. Tumesema tuhesabiwe bila kuweka kipengele cha dini, kuondoa ile fitna.
Naam.
Maana wao wanasema Kristo nchi wa Kristo wengi. Sisi tunasema nyinyi sio wengi, hamjapata kwa wengi katika nchi hii.
Naam.
Mungu hakujalia hiyo.
Naam.
Na sisi tungekuwa wachache, tungesema kwa Waislamu ni wachache. Hatuwezi kusema uongo si Waislamu. Muislamu wa kweli akisema ndo vile vile, hatuwezi kusema uongo. Sasa wao wanapeleka katika paka kalenda za serikali wanaweka kwa wao ndio wengi. Tukaambia basi kuondoa hii fitna tuhesabuni, sitoke kipengele cha dini.
Naam.
Hatuwezi kwa kipengele cha dini, sijui kitaleta nini, maneno chungu mzima. Tukawaambia Waislamu nchi nzima, kataeni kuhesabiwa, na walitusikiliza.
Naam.
Tunakwenda vizuri.
Naam.
Tunakwenda vizuri. Hilo ndo namkumbuka kila siku Mzee Rashid akisema lazima muelimishe watu na nyinyi wenyewe muwe wa kweli. Hili mfanye kuwa hili mnalifanya kwa ajili ya Allah na mnalifanya kwa sababu si kama mwadhalilishe wa Kristo, la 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 la, haki ipatikane. Basi alikuwa neno lake anasema, na Allah ataweka mkono wake juu yako. Linalo kitumia sana, anasema ukilifanya jambo sawa sana unataka Allah, kwa sababu ya Allah, na yeye ataweka mkono wake juu yako, na akiliweka mkono wake juu yake jambo litaongoka.
Sasa lakini labda hapa turudi, ulizungumzia habari ya sensa na ikawa pamehamasishwa kwamba, lakini uhisi kwamba suala la sensa unapoliingiza katika jambo ambalo pengine wanasema la ni development ya nchi, kwa sababu kuona sekta mbalimbali namna gani tutaweza kuzimaintain, kuzifanyia kazi, na vile vile kwa mfano tutapata kujua kuna wanafunzi wangapi, kuna wazee wangapi, kuna walemavu wangapi, kuna mayatima wangapi, kuna wanawake wangapi, wanaume wangapi. Kwa nini ikawa hichi kipengee cha dini mmekiweka kama ni pingamizi kwamba tusikubali, na wakati ambapo mnajua kwamba au kiutaratibu labda inawezekana tulikuwa na uzoefu wa kwamba kipengee cha dini kilikuweko.
Sawa sawa.
Je, pengine labda katika mataifa ya wenzetu kipengee cha dini kiko katika mambo ya sensa
Umoja Mataifa kipo.
katika Umoja wa Mataifa?
Naam.
Kwa hiyo nilikuwa kwa hiyo mtazama huko zaidi kwamba kwa wenzetu wanafanya.
Wala ina wasiwasi, wala ina wasiwasi. Naam. Hilo moja.
Naam.
Si tungeweza kuacha, lakini wao wanajitangaza dunia nzima kwa Tanzania nchi ya Kikristo, wao ndio majority. Wakati si kweli. Mimi nilikwenda Amerika.
Naam.
Walinialika chuo kikuu cha Ohio.
Naam.
Na nikaalikwa, nilivyozungumza pale, nikaalikwa chuo cha pili, Northwestern University, Chicago.
Naam. Naam.
Katika moja ya maswali ambao waliniuliza, wananiambia, Mohamed, sisi tunazo takwimu kama nyinyi Tanzania ni wachache.
Naam.
Kwa hiyo kulalamika kuwa hampati nafasi, hizo nafasi ndio zinakwenda kwa uwiano wa wingi wenu.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo msilalamike. Kwa hiyo mimi nimesimama pale mbele bwana, maana hiyo nimeshafanya presentation dakika 45, zibaki dakika 15 za maswali.
Naam. Naam.
Ananiuliza professor huyo wa history, wa African history. Maana idara iliyoniandika mimi kule ni idara ya African history.
Naam.
Mimi nimesimama pale, inanijia fikra. Mimi nikitoa statistics, nikitoa takwimu hapa, tutakuwa tunagorisha takwimu. Na kama wanavyosema wazungu, wana msemo wao wanasema it is your word against theirs. Neno langu linapambana na neno lao.
Naam.
Basi wallahi Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, pale pale linijiajibu, hata siku moja sikulifikiria. Nikawaambia, nataka mnieleze mahali popote katika dunia hii ambapo watu mnaochukua ni minority ndani ya nchi wamesimama kupiganisha vita ya kuikomboa nchi.
Naam. Naam.
Hawa watu ni pungufu, ni minority, sio majority katika ile nchi.
Naam.
Inaweza kuwa kabila, inaweza kuwa dini, inaweza kuwa chochote. Wakasimama kupiganisha vita kuikomboa nchi.
Naam.
Nikamwambia nyinyi ni maprofesa history. Na pale kulikuwa na Professor Giblin.
Naam.
Yeye sasa ndio barua yake, email yake ndio ikanialika mimi.
Naam.
Wewe Professor Giblin umeandika wewe kitabu cha Majimaji. Kwa hiyo unaijua historia ya Majimaji vizuri sana. Askari wale walikuwa Waislamu. Wangekuwa hawa ni watu minority pungufu, wasingeweza kuingiza nchi kwenye vita. Nitafutie dunia yote hii wapi kuna mfano kama huu? Basi Sheikh Mohamed, huwezi kuamini, Ule ukumbi ulikuwa baridi. Ule ukumbi ulikuwa baridi. Sikumalizia hapo, nikamwambia vile vile, nyinyi mnajua, nyinyi mmenialika hapa mimi kwa sababu mimi nimeandika kitabu The Life and Times of a Bloody Sex, The Untold Story of the Muslim Struggle, Muslim Struggle Against British Colonialism. Na mmeniita hapa kunisikiliza ninasema nini kuhusu Muslim Struggle, ambako nyinyi wenyewe mmesema mmekaa miaka 50 hamkujua kuwa vile ile harakati za kupigania uhuru ziliongozwa na Waislamu. Tena nyinyi wenyewe mnawaita illiterates ambao hawakuwa na elimu. Wapi katika nchi mmeona watu minority wamesimama kuikomboa nchi?
Na siku zote katika lugha zetu tunasema kwamba walio wengi ndo wanataka haki zao, sio wachache wanataka haki zao.
Dhahir.
Wanasema kwamba wachache na wao wanayo haki vile vile, lakini walio wengi ndio naam.
Sheikh Mohamed, nimeshuka kwenye jukwaa lile, natembea kifua mbele, nikaikumbuka ile dua ya Jalut.
Naam.
Ha? Wakati nakwenda kupambana, alisoma ile sasa, nishamaliza hawa.
Naam.
Basi natoka pale, wananiambia Mohamed, tungependa mwende Northwestern University ukazungumze.
Naam.
Northwestern University kwa Marekani ndio wana sifa ya ubingwa wa historia ya Afrika.
Naam. Naam.
Tunakuomba uende pale ukazungumze.
Sasa
Nimekuwa nikazungumza. Uzuri wa wazungu, hata kama mkubaliane, hawana tatizo.
naam, watakupa nafasi sasa, japo kwamba watafuata.
Hawana, watakusikiliza. Ndio hivyo Sheikh Mohamed.
Unajua kuna hili suala la kurudi kidogo katika suala hili la sensa hapa kidogo nilizungumza, nikakumbuka kuna vitabu fulani ambavyo American Embassy ilikuwa ikitoatoa wakiita American Encyclopedia nadhani.
Maarufu. Maarufu.
Vile utakuta katika taratibu zao za kuweka statistics zao za kila mwaka wanatoa, basi kulikuwa kuna kipengee ambacho wanaandika pale, yani za nchi mbalimbali wanaandika Muslim wangapi, Christian wangapi, Hindus wangapi, Buddhas wangapi. Zinapatikana vipi zile kama hazikuwepo katika sensa?
Wallahi mimi sijajua Amerika wanapata hizi takwimu wanazipata wapi. Lakini sisi toka mwaka wa 60, mwaka wa sensa ya mwisho kuweka kipengele cha dini ya 67, na kuna taarifa kwa ilipojulikana kama Waislamu ni wengi walichoma moto zile nyaraka zipatikane. Wallahi kuna mambo mengi yanayohusu Waislamu ambayo inataka kufanya research, utafiti, ndio utajua kwa nini imekuwa hivi, kwa nini imekuwa hivi, kwa nini imekuwa hivi.
Naam, asante Sheikh Muhammad. Nadhani ilikuwa ni kuzungumza na wewe mengi na tumepata mengi kama unavyojulikana mwanahistoria. Tutakuwa na vipindi mbalimbali ambavyo tutakualika katika idhaa yetu ili uweze kuja kutusaidia.
Inshallah. Inshallah.
Na leo wasikilizaji wetu tulikuwa naye Sheikh Muhammad Said ambaye ni mwanahistoria akituzungumzia juu ya, tunaweza tukasema kwamba mwanahabari mwenzake, kwa sababu yeye ni mtu wa habari vile vile, pamoja na kwamba ni mwandishi wa historia, lakini vile vile tunaweza kusema kwamba sahibu wake ambaye
Sahibu baba yangu alikuwa.
sahibu yake kama anavyosema ni kwamba Bwana Ahmad Rashad Ali ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wapigania uhuru kupitia katika mlango wa media, lakini si mtu anahitajwa tena katika wakati kama huu. Na kama alivyosema kwamba mbali ya kwamba alitoka nje ya mipaka ya Afrika Mashariki akawekwa Cairo wakati wa kupigania uhuru na kukutana na viongozi kama Gamal Abdel Nasser ambaye ameweza kumpa fursa ya kuelezea mambo mbalimbali ya ukombozi wa Afrika. Na baada ya hapo vile vile ameweza kukutana na mtu kama Jomo Kenyatta na wengineo. Lakini mtu huyu ni miongoni katika makundi ya watu wa Kiislamu ambao walikuwemo katika wapiganaji kwa njia ya upande wake, upande wa media, lakini si mtu anahitajwa. Kwa hiyo hii inatusaidia Sheikh Mohamed kuonyesha kiasi gani Waislamu tunabidi kwamba tuwe na mshikamano, tuwe kitu kimoja na tuhifadhi tarehe yetu, kwa sababu tarehe ya Kiislamu itaendelea, ilianza, itaendelea toka wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Na imeendelea, inaendelea, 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 na kumekuja maulama mbalimbali mpaka tumefikia waandishi wa habari, tumefikia tulikuwa na watu wa medicine kama kina Ibn Sina na wengineo.
Na tuhifadhi tarehe yetu.
Wote hawa historia zao hazitajwi, pengine wanatajwa kina Dr. Clark na Dr. nani na Dr. nani, lakini hawa wote hawatajwi tena. Kwa hiyo Waislamu tumefanya mengi. Kwa hiyo mengi katika tuliyofanya, watu kama nyie kina Sheikh Muhammad ndio watu wa kutufafanulia, kwa sababu vijana wa miaka ya sasa hivi wanakuwa hawaelewi mambo mengi sana.
Inshallah.
Mambo mengi sasa hivi inakuwa ya kubuniwa buniwa, au ni mambo ambayo anayasikia lakini hayatafiti au hayafuati. Kwa hiyo hata katika huo uandishi wetu, katika utangazaji wetu na mambo mengineyo, ni mambo ambayo tunakuwa tunakwenda lakini hatuna misingi. Kwa hiyo kama hatuna misingi mingi ambayo tunataka tuyafanye, basi tunakuwa tunayakamata juu, lakini msingi mbovu, kwa hiyo hatuwezi kufanya kitu. Na jengine nasema kwamba watu kama kina Ahmed Rashad wameweza kuwasaidia mpaka wanasiasa kufikia katika malengo. Kwa hiyo waandishi wa leo waweze kufuata misingi ya watu wa aina ile ili kuweza kufikia katika malengo.
Naam.
Ama mwandishi kwa lugha ya leo anasema kwamba anaweza akamkuza kiongozi au anaweza akambomoa kiongozi. Huyo ndo mwandishi anavyokwenda. Na ndivyo gazeti linavyokwenda, ndivyo redio zinavyokwenda, ndivyo vyombo vyote vinavyokwenda. Kwa hiyo maana yake kwamba kipi kinatakikana? Kinataka ushirikiano. Lakini sisi tunasema ushirikiano zaidi uweko kati ya Waislamu ili kuweza kutupeleka mbele katika maisha.
Inshallah. Inshallah.
Baada ya hapo, Sheikh Muhammad, labda nikuage kwa siku ya leo. Tumechukua muda wa mazungumzo na tunakualika tena katika idhaa yetu
Inshallah.
ili uweze kutusaidia katika mambo mbalimbali ya historia ambayo tutakuwa tunakuuliza, na huko tunakokwenda mbele inshallah tutakuja kuzungumzia juu ya suala la Wareno katika Afrika Mashariki, hadi kufikia leo kuwa na visiwa viwili vya Unguja na Pemba ilikuwaje kutoka huko nyuma mpaka tulipofika hapa.
Amin. Inshallah. Asante bwana sana.
Karibu tena.
Asante shamani. Asante sana.